Mara baada ya kuweza kutokea kwa msiba wa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa tarehe 10 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024, sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea hapa katikati. Wengine wakizungumza watu ambao wamekuwa wakimnafikia Lowassa, lakini pia kuna wengine wamekuwa wakikanusha, lakini kuna wengine pia wamekuwa wakitumia video za zamani za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakionyesha namna ambavyo walikuwa wanamnafikia Lowassa. Lakini kupitia kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka mijadala mingi sana. Moja kati ya mjadala mzito ambao umeibuka kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na Paul Makonda ambaye yeye mara kwanza alikuwa amezungumza kwamba Lowassa anashirikiana na baadhi ya watu kuweza kukiharibu Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini baada ya kuweza kufika siku ya juzi kwenye msiba wa Lowassa pale Masaki, Makonda akabadilisha tena yale maneno ambayo alikuwa ameyazungumza kipindi kile cha nyuma. Lakini tukiachana na hilo la Makonda, siku hii ya leo Dr. Wilbrod Slaa yeye amezungumza kuhusiana na lile ambalo alizungumza hapo awali na amekiri kwamba ni kweli aliwahi kutamka kuwa Lowassa ni fisadi, lakini kwa sasa hana doa naye na anajua yeye ni padri na kazi yake ni kupeleka watu wa Mwenyezi Mungu mbinguni. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo alikuwa amezungumza Dr. Wilbrod Slaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini imekuwa kama desturi ya watu sasa, baada ya Lowassa kufariki dunia, watu wamekuwa wakijisafisha kupitia baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakisema mimi nishaomba msamaha. Wengine wanakuja wanasema kwamba sisi hatukuwa na bifu naye, ni hivyo. Kwa hiyo tutazame video hii ambayo ya Dr. Slaa akiwa anazungumzia kuhusiana na ukweli ambao alikuwa amemuita Lowassa kwamba ni fisadi, lakini kwa sasa hana doa naye na yeye kazi yake ni upadri. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na mimi nimewahi kutamka kwamba Lowassa ni fisadi, Mwembe Yanga, wala sikuficha. Lakini naomba niseme mimi pia ni padri. Wengi wenu mnajua lengo la padri ni nini, lengo la askofu ni nini? Kuhakikisha binadamu akimaliza maisha duniani unamuingiza mbinguni hata kama alikuwa mkosefu. Kwa hiyo mimi baada ya Lowassa kufariki, yale yalishaisha. Natafuta namna ya kuingiza roho yake mbinguni. Kwa hiyo mimi sina doa tena hata kama nilisema ni fisadi Lowassa. Ndio maana wale waliosimikwa kwenye msalaba na Yesu siku ile anapelekwa pale Golgotha, mmoja amekaa kulia, mmoja kushoto. Mmoja anasema wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe basi wewe mwenyewe. Yule mwingine anasema Baba, nisaidie, Mungu wangu nisaidie, wewe una uwezo wa kuniokoa. Yesu akamwambia leo hii utakuwa mbinguni pamoja na mimi. Sasa mimi ni nani kumhukumu Lowassa katika dakika yake ya mwisho? Yale ya duniani yamekwisha. Na sisemi kwa sababu sina rekodi. Rekodi zangu zote ziko mpaka leo, ile nililosema la ufisadi. Kwa sababu nilienda mpaka sijui hata kama mnajua, mkitaka kucheki mtu ufisadi wa mtu mnaenda wapi? Mnaenda sekretariat ya maadili. Unalipa hela kwenda kukagua ile daftari ya kiongozi. Kwa mimi nilikuwa na rekodi zote. Lakini katika hatua hii naomba niunganishe tu hapo kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maombolezo. Ndugu zangu, sijui kama nimewaridhisha, lakini ungeweza kuweka kategori ya Watanzania mbalimbali, na kama nilivyosema hata kategori ya waandishi wa habari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.